Elizabeth Mutuku, siasa zilitawala mkutano huo katika ukumbi wa Bomas.
Nipe nikupe ilishuhudiwa wakati wa kuzinduliwa kwa ripoti ya BBI, Rais Uhuru Kenyatta akisisitiza kuwa amemhusisha naibu wake William Ruto kikamilifu katika mchakato mzima wa BBI. Rais akiwataka wanasiasa kukoma siasa za uchochezi, hasa kumlenga naibu wake William Ruto kwa kampeni anazoendeleza.
I also want to thank my deputy president. Because all in all, along that path, I kept him abreast of what was going on. He was part and parcel.
Hili likionekana kuleta salamu za furaha baina ya wawili hao, wakionekana kwa mara ya kwanza kusalimiana hadharani kwa kipindi cha muda mrefu.
Simame sote sasa kwa wimbo wa taifa.
Rais aliongoza hafla hiyo akiwataka Wakenya kuunga mkono ripoti hiyo ambayo inatajwa kuwa itawaleta Wakenya pamoja.
Mheshimiwa Kalonzo Musyoka, Mheshimiwa Mudavadi, Mheshimiwa Wetangula, wote na nawashukuru, na ndipo namshukuru hata sasa upande yetu ya Jubilee namshukuru kwa sababu tulisonga pamoja hapa katikati, ndiyo sasa 2022 ikaanza kuwa inapita.
Rais aliongoza hafla hiyo akiwataka Wakenya kuunga mkono ripoti hiyo ambayo inatajwa kuwa itawaleta Wakenya pamoja. Hata licha ya naibu rais William Ruto kuunga mkono ripoti hiyo, akionekana kuwa na msimamo tofauti kuhusiana na ripoti hiyo, akitaka masuala mbalimbali kubadilishwa kwenye ripoti hiyo, swala lililoibua hisia kali kwenye ukumbi wa Bomas. Miongoni mwa masuala ambayo anataka kuangaziwa upya ni swala la tume ya IEBC, idara ya polisi na mahakama. Ripoti ya BBI ikipendekeza kuwepo tume ya kupokea malalamishi kuhusiana na majaji na wafanyikazi wa mahakama maarufu Ombudsman.
How fair will be a league where the referee is appointed by teams? And not all the teams, some teams. How fair will this league be? If you persuade me that you will end up with a fair game, fine. That's what I'm saying.
Kinara wa ODM Raila Odinga kwa upande wake amejitetea vikali kuhusiana na yeye kuwa kwenye debe ifikapo mwaka 2022, akiwataka Wakenya kuangazia mchakato wa BBI kwa misingi kuwa utabadili nchi.
Talk together and let us not talk at each other, but let us talk to each other. Because Kenya is bigger than all of us. And me and President Uhuru Kenyatta, when we talked, we said we want to bequeath a better society for the coming generation of our country. It is not about making Uhuru Kenyatta a prime minister or Raila Odinga a president. And Raila Odinga has never declared.
Wito wake Raila Odinga ukiungwa mkono na kinara wa Wiper Kalonzo Musyoka ambaye anasema kuwa kura ya maoni inaweza kufanyika pasi pingamizi, akisisitiza umuhimu wa kuwaleta Wakenya wote pamoja.
Beautiful territory, beautiful country. But then we radicalize the youth, so they look at you. A youth looked at me and said, "Kalonzo, we welcome you. Karibu sana. At least somebody has brought us a wheelbarrow. What have you brought us?" Even I'm saying the wheelbarrows are important to this country. It is important. Therefore, let us embrace this possibility, God-given opportunity to have a non-contested referendum.
Ripoti ya BBI ikiwa imezinduliwa rasmi kwa umma na tayari naibu wa rais akiwa ameikosoa. Sasa ni muda tu kuona iwapo mapendekezo yake yataidhinishwa katika ripoti hii au la. Elizabeth Mutuku, TV47, ukumbi wa Bomas, Nairobi.